Oa wewe. Njoo hizi tunaondoka nayo hivyo hivyo, njoo chukua hela yako. Eh bana, shilingi ngapi kasema hivi?
Kasema 12,000.
12.
Eh.
Tunampa 2000. Shikie hivi, shikie hivi. Njoo chukua 2000 hapa. Sasa sina, njoo chenchi hapa, njoo kata hela. Sasa huyu hauzi, unauza wewe. Ah, njoo mamangu, njoo, njoo, njoo. Ah, njoo nakupa hela yako, hela ya jezi. Yule katoa 10,000 hela ya jezi. Wewe chukua kata hii hapa, kata 2000. Unipe 8,000. Sasa yule anakimbia.
Safi shari.
Kama kawa.
Safi niambie.
Dua. Kwanza nakutosha hii.
Vipi? Ah, inatosha kwa sasa hivi.
Hebu iweke kwanza, iweke. Iweke. Ah, hii yenyewe baba.
Ndio yenyewe.
Hii yenyewe. Atupe 8,000 tuondoke, uongo.
Sawa.
Bana, leo mnacheza hapa dhidi ya Singida. Alama tatu naziona.
Inshallah kwa za Mungu naziona zipo.
Alama tatu.
Kwa za Mungu zitakuwepo.
Kwa uwezo wa Mungu.
Kwa za Mungu.
Nyepesi sio nyepesi?
Ah, sio nyepesi lakini inshallah kwa za Mungu zipo. Game mzito lakini inshallah Singida watalala tu.
Sawa sawa. Sawa.
Lazima leo na mchezo tupate kileleni.
Ah, lazima leo?
Tupate kileleni kwa uwezo wa Mungu.
Ah, kumbe lazima.
Kwa uwezo wa Mungu.
Okay. Sasa hii umenunua leo ili uingie nao uwanjani au umenunua tu kama
Kwa uwezo wa Mungu. Ah, hii inaingia nayo uwanjani kwa sababu ninazo, lakini hii ndio ilikuwa bado sijapata. Sasa nilikuwa na hamu nayo, nimetoka zangu huko.
Ilikuwa bado nyeusi tu.
Bado nyeusi, ya, zote nazo.
Kwa hapo safi.
Tukijaliwa. Na inshallah unaitinga hii Singida ndani ya New Amani Complex watalala kwa uwezo wa Mungu.
Tiketi ushanunua?
Tiketi tayari.
Iko wapi tiketi?
Ah, tiketi kashondoka jamaa.
Ah, wewe una.
Mimi kutoka Bubu kuja kata tiketi.
Baba, tiketi una baba.
Tiketi inshallah kukata.
Ah, una.
Wallahi na muamini Mungu.
Ungekuwa nao mfukoni.
Hamna, tuko kwa wawili. Sasa ndio katangulia pale.
Ah, okay.
Sasa kama subiri kuulizia ulizia jezi. Ya.
Kwa baada ya kuja tiketi yako na jezi unakuwa umevaa hii hapa.
Nafanya usile tukijaliwa.
Okay.
Ya.
Bana lete change ndugu yangu, no. Bana ule muoga yule. Sawa, hebu niambie leo ni nyota gani ambayo unatamani kumuona?
Ah, no, nyota yote mimi natamani kumuona. Lakini leo nataka nimuone Pacome akiwemo uwanjani dakika zote 90.
Pacome akiwa uwanjani.
Ya. Dakika zote 90.
Sasa kwenye kuanza kwa Pacome mimi na wewe hatujui, anajua kocha.
Anajua kocha lakini mimi nataka leo kocha ampe dakika zote 90 tumuone tena.
Okay.
Ya.
Ndio nyota ambaye anakukosha kwenye kikosi cha Yanga Africa.
Ananikosha anapokuwa uwanjani sasa.
Vibaya mno.
Namkubali sana.
Hatari baba yule. Hivi mfano hapo umeikoa Pacome, umeikoa Chama, anze mmoja, unachagua nani?
Ah, wote ni wachezaji wazuri lakini mimi kwa game ya leo nataka aanze Pacome.
Aanze Pacome.
Yeah.
Kwa Chama asubiri.
Chama tasubiri ni mzuri lakini Chama tusubiri kwa leo kwa kipindi cha kwanza. Kama mikocha ende leta anatoa maoni tungaliondoka na Pacome.
Sawa, mimi nipangie kikosi chako leo.
Nitaanza na Diarra. Nitaenda na Yokwasi. Nitaenda na Boka, Dickson Job. Nitaenda na nani Mzanzibari Baka.
Baka Ibrahim.
Nitashuka na Aucho, Mudathir Yahya, Max Nzengeli. Nitakwenda na Aziz Ki, nitakwenda na Pacome, nitamalizia mwenyewe kule mzee wa kazi Dube.
Nani? Dube. Hapo alama tatu kwa hakika.
Yeah. Kwa uwezo wa Mungu zipo juu.
Singida hatoki baba.
Singida hatoki.
Hamna neno. Bana wewe nenda.
Inshallah.
Sawa, mwana sio kapotea hapa na teni langu.
Okay, poa poa.
Ah, upo bana ofisa, njoo bana. Ofisa, ofisa. Bana ofisa anikimbia bado.
Anaogopa vipi sasa?
Anaogopa.
Hajiamini hao mashushushu wa Simba wametumwa ndio maana anaogopa.
Ah, mashushushu kumbe.
Si unajua bwana, Simba wapo wengi hapa mashushushu.
Okay. Na wewe mmoja mmoja unawafahamu.
Mimi nawajua wengi tu mashushushu hapa. Wapo wengi sana, wametumwa kuja kuangalia.
Nakubali.
Si unajua?
Leo hamna ngapi?
Leo hamna. Singida anakufa tatu.
Tatu.
Tatu anakufa.
Wewe umeziona wapi tatu sasa?
Mimi nimeziona kwa sababu nakiamini kikosi changu, naiamini timu yangu na najua leo Singida anakufa tatu. Kwa sababu Singida amechagua uwanja wa Amani. Ajui kama sisi katuleta nyumbani yani. Sisi uwanja wetu wa nyumbani na anakufa tatu hapa nyumbani.
Okay. Lakini yeye leo ndio yuko nyumbani.
Najua yupo nyumbani. Sisi hatuchagui, sisi tunapiga kote kote yani. Sisi tunapiga ugenini, tunapiga nyumbani yani.
Okay.
Popote sisi tunapiga yani. Sisi hatuchagui.
Kwa muende ugenini, mwenyewe nyumbani, muwe popote.
Tuwe nyumbani sisi tunafunga. Sisi popote, sisi ushindi kawaida yetu, alama tatu kawaida yetu.
Muhimu alama tatu.
Sisi hatupotezi. Sisi mwiko, nyuma mwiko. Yaani sisi mbele tu.
Sawa sawa. Sasa wao Singida na wao mpaka sasa hivi hawajapoteza mchezo.
Najua hajapoteza mchezo, lakini kwamba Singida hawezi kushindana na Yanga hata siku moja. Wewe mwenyewe unaifahamu kwamba Yanga ni nani yani.
Mimi sasa mimi sijui kaka.
Wewe mwenyewe unaifahamu kwamba Yanga ni nani. Basi inabidi ufahamu yani Yanga ni nani yani.
Nifahamishe.
Kwa Tanzania hii inabidi ufahamu Yanga ni nani.
Nifahamishe.
Simba kafa. Sawa.
Sawa.
Tangu ligi ianze yani. Yanga kashapoteza mchezo?
Hapana.
Kasha draw, Hajadraw wala hajapoteza mchezo. Sisi tunashinda tu. Huyo baba yao Simba kafa.
Lakini Singida hajafa.
Singida atakufa tu leo, anakufa Simba. Singida anakufa leo.
Kwa mchezo wa kwanza Singida kupoteza leo.
Singida Leo ndo anapoteza yani. Tena leo ndo anakufa kwa goli nyingi.
Ngapi? Tatu.
Nakwambia tatu. Utakuja kuniamini maneno yangu nakwambia yani. Tatu leo Singida anakufa leo.
Unaingia uwanjani lakini?
Mimi naingia uwanjani. Mimi kaida yangu lazima niingie uwanjani. Mimi acheze Simba uwanjani naingia, sawa? Kwa sababu mimi napenda mpira. Acha timu yangu Yanga. Simba akicheza, Simba akacheza na Azam, mimi nilikuwepo pale nikamwambia bwana mkubwa mmoja tu. Tulikuwa tunahojiwa pale na mwandishi habari mmoja. Nikamwambia wewe, mimi nakuua tarehe 19 utoki. Nimwambia tarehe 19 utoki. Wewe umeonea Azam na magoli yako offside, lakini tarehe 19 mimi sikuachi. Tukataka kupinga pale. Nikamwambia tuweke hata kidau, wewe utoke, na kweli kafa. Mnyama kafa hajakufa. Nilimwambia tuweke 200,000 kwa 200,000 yani.
Akagoma.
Kagoma, kaogopa, amini.
Mshahara wa mtu.
Sasa mnyama kafa hajakufa. Basi na Singida anakufa.
Kuona leo mimi tuweke ngapi ngapi leo?
Mimi naye hata 100 100 kama tunataka laki laki twende hapa.
Tuweke laki laki.
Laki laki Singida anakufa.
Nguvu unayo?
Uhakika ni.
Nguvu unayo?
Uhakika.
Leo kaanza kwa wala blaza mpira, football.
Mimi nakwambia vipi? Hiyo Hiyo uhakika nakupa.
sina.
Hiyo uhakika nakupa na guarantee. 100 kwa 100 anakufa Singida.
Nikimbia baadaye.
Mimi siwezi kukimbia.
Utayeyuka wewe.
Mimi siwezi kuyayuka, labda uyayuke wewe yani. Kwa sababu mimi hapa nyumbani.
Pa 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 sikuoni.
Mimi najiamini.
Nakubali.
Mimi sitakiamini kikosi changu. Mimi naiamini timu yangu. Mimi sina pa kupoteza, mimi popote pana kupoteza. Azam naye anakufa. Nikishatoka na hapa anaenda kufa Azam.
Bongo kule.
Anakufa Azam, anakufa Azam, anakufa Azam nyumbani kwake Azam anakufa. Mimi simwachi mtu sasa hivi. Yaani mimi sasa hivi simwachi mtu. Mimi ligi ya nyumbani, klabu bingwa, watu watakufa tu, hata kwa stake.
Kivyo vyote.
Kivyo vyote vile.
Bana unajiamini?
Najiamini kutoka timu yangu mzuri, najiamini na wachezaji wazuri, na nina uzoefu wa mpira, na napambana kila siku napopambana. Wewe kuna mwaka gani kashapoteza? Yanga kashapoteza mwaka gani? Mamelodi anatujua mpaka leo, tunaomba leo kesho hata saa 8 usiku tukiamsha tukutane Mamelodi yani.
Kweli
Nakwambia uhakika ni.
Kweli baba.
Huo uhakika nakupa saa 8 ya usiku Mamelodi niamshe. Mimi napiga nayo. Na anakufa.
Bana umesikia maneno hayo?
Na anakufa. Na anakufa popote pale. Zozote zile mimi namuua Mamelodi.
Sawa sawa. Bana, muda kuingia uwanjani bado. Lakini umefika mapema sana hapa kwa nini?
Mimi nimekuja mapema hapa, nataka nizangu pale. Kadi yangu imeleta matatizo. Kwa nataka nizangu pale, kafanya mpango wa kadi.
Wangu shikamoo. Karibu mzee wangu. Unatukimbia?
Nilifika mapema nikarekebisha kadi yangu pale kidogo.
Kadi ya wanachama.
Kadi ya wanachama.
Iko wapi kadi?
Hapa sipo na niliacha mapema tu pale.
Okay. Leta mushkeli kidogo.
Mushkeli kwanza kwenda kubadilisha, wameniambia njoo midaini na kuibadilisha.
Kipi?
Kibanda kile pale, kile pale kile. Umeona pale?
Wao pale wataalamu.
Wapo wataalamu pale.
Bana kubalia hapa.
Haya.
Wewe nakarekebisha kadi.
Basi hamna shida. Hamna shida ndugu yangu. Tupo pamoja.
Enjoy.
Hamna shida yani. Na wewe njoo angalia burudani hapo.
Inshallah. Nimbo si ndio niko nje hapa.
Basi kama upo nje uje ndani, usikae nje uingie ndani.
Niingie ndani.
Basi njoo uone mtu anapokufa hapo. Singida anakufa anaondoka na boti ya usiku yani.
Nije nimuone mnyama.
Mnyama?
Si unaniambia njoo muone mnyama.
Nimekwambia njoo muone Singida anakufa anaondoka na boti ya usiku.
Boti ya usiku hamna kaka.
Ipo atapata tu. Huku au ukitaka boti unapewa tu.
Hiyo boti ngalawa hiyo.
Boti zipo za usiku. Azam Siringi anakugea bwana, nenda nyumbani kwa sababu ushapata aibu. Unafanya nini sasa kwenye mji wa watu?
Ondoka kimya kimya.
Huu mji wetu sisi wenyewe. Sasa sisi wananchi. Mwananchi nani yani?
Nyie.
Hebu angalia kwanza kuna fonga hapa, hebu angalia. Rangi gani zinaong'aa hapa?
Singida ile pale, ile pale Black Stars ile pale.
Hebu angalia Singida, hebu angalia Singida zipo ngapi hapo?
Ziko chache.
Basi ndio ujue yani.
Nyingi za Simba na
Basi ndio ujue yani.
Kwa Singida watu wadogo.
Mtoto mdogo tu atafanya nini? Atafanya nini mbele ya watu wazima?
Wazima nyie.
Kashindwa baba yake Simba kashindwa kafa. Itakuwa yeye.
Bana nilikuwa sijajua kumbe Yanga kabisa rafiki.
Sio hiyo tu, umeona mpaka simu ingine inaita.
Kabisa.
Umeona? Umeona? Kwamba sisi hatubahatishi.
Wewe angalia lia.
Sisi hatubahatishi yani. Sisi hatubahatishi yani. Mimi ndo mwenyewe yani.
Bana unaenda mwanangu, nenda kaeke sawa.
Hamna shida kaka.
Bana hao ni mashabiki wa Young Africans, maoni ya wananchi kwenye kile ambacho wanaweza kutoa. Bana Ofsa vipi? Njoo mwanangu. Vipi? Nataka ukimbie tena? Bana hii ya mnyama eh?
Hamna hii Liverpool, nimetoka kuchukua hii hapa. Hamna hii Liverpool baba.
Mnyama baba.
Mimi sijawahi kuvaa jezi ya Simba. Hii Liverpool.
Kweli. Kweli baba jogoo.
Hii Liverpool. Kwa ndo umetoka kununua hii. Hii Liverpool.
Jogoo baba. Kama lakini.
Mzuka bro.
Hii ngapi umechukua hapa?
Hii nimechukua 25,000 hapo kwa mwanangu hapo.
25. Leo ndo tunaingia nayo.
Leo nazama nayo hapa ile yenyewe uhakika.
Okay.
Ndio nimetoka kukata tiketi nini hapo ile nasikilizia geto kidogo baadaye na timba.
Unageuka zako muda jioni jioni hivi.
Maki mimi magetoni hapo juu tu. Kwa hiyo mimi siwazi nini.
Kwa hapo unatembea tu.
Yaani hapo natembea tu nyumba ya kwanza ya pili kwa hapo nyuma.
Sawa sawa. Leo mnacheza na timu ambayo haijafungwa msimu mpaka sasa hivi.
Ndio inafungwa sasa leo.
Na nyie pia mjawahi kufungwa, kwa hiyo mtafungana leo.
Yaani ndio tunakuja kuwafunga wao.
Okay.
Yaani kuna kufungana afu kuna kuwafunga.
Kuna kuwafunga.
Yaani sisi tumekuja kuwafunga.
Okay. Lakini nyie hamtafungwa.
Wewe. Tunakuja kuwafunga. Hapo tuwekane sawa, tunakuja kuwafunga.
Singida.
Yaani tunakuja kuchukua alama tatu.
Kwa Singida. Leo hiyo.
Leo hii saa 2 usiku tunakuja kuchukua alama tatu hapa.
Nakubali. Utakuwepo lakini?
Uhakika. Yaani hiyo ni muhimu.
Unakosaje?
Mimi nishaomba ruhusa kazini, nimewambia naumwa kwa ajili ya timu yangu. Mimi naipenda Yanga zaidi ya kitu chochote.
Wakuone hapa.
Wanione. Mimi hata wakiniona nawaambia sio mimi, mimi naumwa bado niko nyumbani.
Ule sio mimi, umeona vibaya. Tunafanana.
Tunafanana, sio mimi kwa sababu si wananifananisha na Saka.
Kwa maisha ya Saka.
Kaambia hata ndugu yake Saka yule. Mimi kuja hapa uhakika mapema tu na timba zangu hapa.
Bana. Hamna noma mwanangu. Nenda sasa hivi geto kapumzike baba. Baadaye tunakutana ndani.
Au vipi? Haina noma bro.
Dua kaka.
Fresh.
Bana, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wametokeza mapema nje ya dimba hili. Lengo ni kwa ajili ya kufanya maandalizi, kurukushanza hapa na pale kununua tiketi na mauzo ya jezi yanaendelea. Bana vipi? Mimi nakusalimia tu kama kawa. Bana ule pale anaogopa. Bana ofisa. Wapungie kidogo, wapungie. Wapungie baba. Sawa. Bana ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao wanapatikana nje ya dimba hili. Wakiwa wanafanya biashara za hapa na pale kwenye mauzo ya jezi. Nazungumza na mashabiki hapa kupata maoni yao kile ambacho wameweza kutueleza. Mchezo ni saa 2:15 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Singida Black Stars yuko nyumbani na mgeni ni Young Africans. Dimba ni Amani Complex Stadium. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Asante na kwa heri.